Nikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV tukutangazia mbashara kutoka Kivu Kaskazini. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo leo ikiwa ni Agosti 4, 2025. Jina langu ni Jermain Hassan Kiahwere nikiwa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Fahamu kwamba tunasikika kwa njia mbalimbali kutoka eneo la Uswahili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni sehemu ya mataifa ya Afrika ya Mashariki. Matangazo yetu yapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X MTV DRC, LinkedIn MTV News. Taarifa kuu siku ya leo ni pamoja na wakaaji wa Beni na wilaya zake waomba Umoja wa Mataifa kutangaza rasmi mauaji ya Beni kuwa mauaji ya kimbari. Na huku Sake, kiongozi wa kijiji cha Kimoka katika mji mdogo wa Sake awawa na watu wenye silaha katika usiku wa kuamkia leo Jumatatu Agosti 4 mwaka 2025. Mtazamaji na msikilizaji, ni yale machache kati ya yale mengi tulionaye katika meza yetu ya matangazo ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naam, na sasa tuanze moja kwa moja kuchambua taarifa zetu za habari kutoka studio za MTV, tukianza na habari kutoka huko Beni. Wakati wakaaji wa Beni na wilaya zake waomba Umoja wa Mataifa kutangaza rasmi mauaji ya Beni kuwa mauaji ya kimbari, wakiendelea kushuhudia mauaji katika vijiji, miji na vitongoji vyao kutekelezwa na watu wanaozaniwa kuwa ADF. Wakaaji wa Beni waomba mauaji hayo kutangazwa kuwa genocide. Itula ni kutoka Lucha akiwa mjini Beni.
Kwa majina ni Placide Itula, mwanamemba wa Lucha RDC Afrique hapa ndani ya mji wa Beni.
Unaweza fahamu kama mnaandamana leo jua nini?
Tunaandamana ili tupaze sauti kwa kuonesha dunia nzima ya kwamba kuko mauaji inayofanyika hapa ndani ya mji wa Nord Kivu, kuko mauaji ambayo iko ndani ya Kongo nzima, lakini Humanité internationale, communauté internationale wote hawapendi waielewe. Alafu tunaandamana ili tuweze kupaza sauti, tuoneshe kwamba Wakongomani wanaendelea kufa, wanaendelea kufa kwa ajili ya mali yao, na ndio maana leo hii siku ya leo wanaita journée ya Genocost.
Okay, na maoni yako ni nini kwa serikali?
Kwa serikali tunaambia wakuu viongozi, ya kwanza walisha rahisisha kwamba hii siku ya leo tarehe 2 mwezi wa 8 hakuna kazi ndani ya Kongo nzima. Hayo ni ya kwanza. Na ingine tutaambia wakuu viongozi wale wote ambao wanahusika ndani ya mambo ya ujeuri na mambo ya kuua watu wote waweze kwenda mahakamani, na communauté internationale na CPI wao pia waone namna gani watamene maankete ili wale wote ambao wanahusika na mambo ya mauaji waweze kuenda mahakamani na justice ikuwe hiyo reparation. Tunaomba reparation ifanyike wa massacre ya wa ADF Nalu, wa massacre wa Wakongomani wote ambao waliweza kufa kunako mauaji wa M23. Wao wote wanabidi, inaomba kuwe hiyo reparation. Ndio maana tuko tunaandamana siku ya leo tuoneshe dunia nzima kwamba kuna genocide ndani ya Kongo, lakini dunia inabaki kimya. Sisi tutapaza sauti na ulimwengu nzima itaelewa ya kwamba Kongo ni mji ambayo tuna nguvu na hatutabakia kamwe kimya, ili tupaze sauti na tuoneshe kama ndani ya Kongo watu wanaendelea kufa.
Okay, asante sana kwa majina.
Kwa majina tena ni Placide Tula, mwanamemba wa Lucha ndani ya mji wa Beni.
Huku wanawake wakiwa mstari wa mbele kuathirika na mauaji hayo, wengi wameomba serikali na wadau wengine kufanya liwezalo kulinda usalama wa raia na kuwapa amani na usalama. Mahunga ni mmoja wa kina mama mjini Beni.
Maandamano ya siku ya leo inamaanisha ya kwamba sisi Wakongomani tunakumbuka wenzetu ambao walikufa ndani ya genocide ama massacre ambayo ilikuwa orchestre na magrupe arme mbalimbali.
Na mnataka nini?
Tunataka amani, na kama unaona katika mkono wetu taa, inamaanisha ya kwamba sisi wamama tunapiganisha juu chini ili amani irudie haraka.
Na maoni gani unayo kwa gouvernement?
Kwa wakubwa wa nchi tunataka warahisishe ile mazungumzo ambao wako wanafanya kule Doha, Ili amani irudie kwa haraka.
Asante, tunakushukuru.
Asante.
Vijiji miji ikiwa ndiyo mashambulizi ya mara kwa mara na wakazi yao kuchomwa moto, akisema mama huyo.
Leo sio maandamano kama kawaida, lakini leo ni siku kuu, tunakumbukaka bandugu wetu wenye bashaka kufa kui massacre yenye sha persiste huku mu est ya RDC.
Aha, alors mnahitaji nini?
Sie tunahitaji tu amani, tunahitaji amani na tunapenda batu yote dunia mzima ijue gizi tuko agressé, bajue gizi tuko menacé.
Alafu mnaweza kufanya hii maandamano mara kwa mara ama namna gani?
Ndio tunafanya leo, imekuwa 2 ans depuis tulianja andamana, iko njo siku yenye gouvernement yetu ili considéraka gisi hii siku inapasha existe.
Machafuko inayofanyika katika uangalizi wa Umoja wa Mataifa MONUSCO, ambao wana kikosi kikubwa lakini wakikaa kimya japo wako DRC katika sheria za ulinzi wa raia. Sake. Kiongozi wa kijiji cha Chimoka katika mji mdogo wa Sake awawa na watu wenye silaha usiku wa kuamkia Jumatatu Agosti 4 mwaka wa 2025. Watu hao wamemfyatulia risasi akiwa nyumbani kwake.
Kweli papa journaliste, usalama kwangu iko vibaya sana kulamkia leo na siku zote zingine zile zimepita. Kila wakati batu bababa nafika mu quartier Bikali kuiba, kuiba pesa, kukidnapper batu na kulamkia leo. Notable Kibihira naye amekutaniwa na watu wasiojulikana, naye wamemuua.
Ilikuwa ni circonstance gani ambayo bwana notable wa Kimoka, yani Kibira Bauma pia Sonam, unatuelezea?
Circonstance ya notable Kibihira wenda a conflit, sijue kama iko a conflit, lakini ni hali ya watu ya roho mubaya benye bako naongea mara kwa mara kama abo habapendi ona bashefu benye bako mu zone yenye iko libérée na AFC M23. Na kwa hivi alirudia kwenye alikuwa anatoka, akaenda mpaka kwake kunyumba. Kufika kwake kunyumba, numéro ya watu wasiojulikana ikamuita, numéro inconnue, ikamwambia aende fanya intervention saa za nini za usiku. Akasema ataenda asubuhi, lakini sasa alijua kama iko mule ndani, bakaingia bakamkamata na bakaenda naye à peu près 50 mètres na kwake, akapigiwa masasi na watu wasiojulikana. Njo jeunesse sasa ilisikia kimi imekuwa, ikaenda kanyangula ile maiti ikairudisha wapi? Munyumba kwake kwenye anaishi.
Hakuna kitu ambacho wanaweza kuwa walipeleka ndani ya mikono ya kwake.
Hakuna bibi aliwapatia makuta wamwache, akabapa matelefone wamwache, selon mafasirio ya mke wake, lakini hapana, hawakubeba makuta, hawakubeba kitu, bali mweba tu peke na bakamuua directement.
Ushuhuda ya bwana Kibira Bauma, wewe sasa vile kiongozi, témoignage gani ambayo unatolea kwa familia yake?
Alafu mie ushuhuda ambao niko nayo kwake ni ancien muba chef ba notable mezosi Kibihira, tuliishi pamoja mkazi bila hali mbaya, nia mbaya, mawazo mabaya, hapana. Alikuwa suja, alikuwa mwenye anamérite kukuwa kiongozi, sababu hakuongoza eneo yake mubaya, aliongoza kwa salama.
Na alikuwa notable wa groupement Kamuronza,
Alikuwa notable wa hii groupement Kamuronza, précisément hapa Kimoka.
ndio. Anaacha watoto ngapi?
Kibihira na ni mshamuka, anapaswa kuwa ameacha watoto zaidi ya 10 na njoo watoto anapaswa kuwa ameacha.
Na wanamke?
Wanamke ni wanamke wawili ambao tunafamia, ambao tunaonaka ni wanamke mbili.
Kiongozi, na kuhusu mambo ya jeunesse ya kwako nao vile vile nasema nini kwa sababu ya ulinzi, yani patrouille ambayo iko inaonekana katika makata mbalimbali?
Yes, patrouille jeunesse ya Bikali inafanya patrouille, lakini haimaîtriser patrouille sababu batu babaya ba masilaha bako nazoea ile quartier. Ni kutembea kidogo banabakimbiza, ni kutembea kidogo banabakimbiza. Lakini tulikuwa tunasema kuhusu sécurité, tulikuwa tunaomba wakuu viongozi waongezee sécurité juu hiyo tunaonekana kama sécurité yetu haiko juu. Inaomba sécurité yetu baiongeze na tuone kama eneo zenye ziko za mbaya, kama wakuu viongozi wanaweza tusaidia watuwekee maposition, zile maposition zitatusaidia kwa kukua na fanya sécurité pamoja na jeunesse yote ya mwingine ya Sake.
Mambasa. Kundi moja la Wamaimai waliokubali kusalimisha silaha na kuungana na mchakato wa serikali wa kutafuta amani PDDRSS wapitia magumu katika kambi iliyounda Pasokopombi wilayani Mambasa. Hii ni baada ya kukubali wito wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyealika makundi yote yenye silaha kuungana na serikali kwa kukabiliana na uvamizi. Ramsi Mali Kidogo, mmoja wa wanaharakati wa mashirika zinaotetea haki za binadamu, aomba serikali kuzidisha nguvu kwa kushughulikia haraka kundi hili.
Imepita miaka 2 tangu wanajeshi Majimaji waweze kujiripoti kunako government yetu kupitia programu ya PDDRCS, wakipenda waachane na maneno ya vita, wakiadhere kwa processes ya usalama. Na wakati walipoadhere kwa hiyo processes ya usalama, waliweza kuwa précantonné msite ya 47 Mbopi, hapo ambapo walikuwa précantonné, tukiwaza kama muda mchache wataweza kuwa cantonné maintenant, wataweza kubebwa, wanawapeleka msite yao ya précantonnement na wanakuwa désarmé. Mais mpaka sasa wanaendelea kuwa ndani ya site ya précantonnement na silaha, na government yetu haipendi kuwashughulikia. Vile vile wakubwa wa PDDRCS hawapendi kuwashughulikia. Sasa population inaendelea tena kubeba gharama ya kuweza kuwashughulikia paske wanatia barrière ndani ya njia za shamba, na population inaendelea tena kulipa taxi huku kunako hizo mabarrière juu waweze kupata namna gani wataweza kukula na namna gani wataweza kupata hata maji ya kunywa. Na tunaendelea kuogopa paske wengine wanapenda wazidésengager kuona kwamba processus inakawa, na wanapenda warudi tena porini ili wabebe tena silaha, kitu ambacho kitakuwa tena mzigo kwa gouvernement yetu. Na ndio maana tunaita gouvernement waweze kujiimpliquer ndani ya hiyo processus avake mabaya iweze tena kutoka.
Ni hayo kwa siku ya leo. Endelea kututafuta kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mimi ni Germain Hassan Kiahwere kutoka Kivu Kaskazini. Hadi wakati mwingine, kwaherini.